Hapa tumekuja kwa ofisi ya Sub-County Director, the Sub-County Director of Education Malindi, na tumempata ofisa ambaye yuko hapa, na sisi tunataka kupeana malalamishi yetu. Leo tumekuwa hapa kwa sababu ya maandamano. TSC imekataa kusikiza matakwa ya walimu. Kuna CPA ambayo ilikuwa ikuwe implemented kutoka Julai mpaka sasa pato hatujaona pesa. Kuna mambo mengi ya kukatwa pesa zetu na hazifiki mahali zinastahili kwenda. Na kuna walimu wamestagnate kwa miaka mingi. Hata inakuwa kwamba hata watoto wale unafunza wanamaliza wanakuja wanakuwa walimu na bado wanakupata kwa ile ile job group. Kwa hivyo sisi matakwa yetu yote yako hapa, tumeyaandika na tunaenda kukupatia ndugu yangu. Tunaomba haya yote yafike kwa Ministry of Education, waambie hawa walimu wamekataa, hawatarudi shule mpaka wakati haya matakwa yatasikizwa. Sisi tunajua nyinyi ministry munasimamia watoto, TSC inasimamia sisi walimu. Sasa ambieni wazazi wa wale watoto kwamba sisi hatuko shule, sisi tuko barabarani. Ambia watoto wakae nyumbani.
Nasikia kuna barua mnaandika andika mkiambia maprincipal kwamba wahakikishe kwamba watoto wako shule na wanafunzwa na BOM teachers. Tunasema hao BOM teachers, they have not been employed by TSC, they don't understand issues to deal with the TSC code of conduct. Kwa hivyo sisi ndio employed teachers by the Teacher Service Commission. Hiyo kazi ni yetu, ni sisi tunastahili kuifanya. Kama hatuko shule, watoto wakae nyumbani. Kwa hivyo tunawaomba mwambie wazazi watoto wakae nyumbani, mwambie hata TSC kwamba timiza matakwa ya walimu warudi kazini. Kwa hivyo sisi tunawaomba nyinyi haya matakwa yetu muyachukue serious, na wewe uyapeleke pale yanastahili kupelekwa. Nataka niwakaribishe viongozi ambao nimeandamana nao, at least wakuambie majina na wakuambie neno moja, alafu ndio nikukabidhi na wewe tuambie neno moja ndio tupate kuondoka. Asante. Karibu Bwana Chair.
Haya. Mimi naitwa Chiguba Morris Nyale, Chairman KUPPET Kilifi County. Sauti imepotea kidogo, taniwia radhi, lakini ni kwa sababu ya hivi vita. Sisi hatutaki mambo ya elimu yachukuliwe kwa mchezo. Ministry ya elimu inafaa kukaa ngangari na kuhakikisha mambo ya elimu yanaendeshwa sawasawa. Kama kumekuwa na makubaliano kati ya serikali kupitia Teacher Service Commission na walimu na vyama vya walimu, hayo makubaliano hayafai kupuuziliwa mbali. Kwa nini tukubaliane kwamba kuna CBA inafaa ikuwe implemented kwa phase 1 and 2 alafu muikwamishe? Hapo ndo tunashangaa. Nafikiri tunaona wengi wale ambao wanasimamia hizi idara za elimu, labda watoto wao hawako hapa, hawasomi hapa Kenya. Kwa hivyo mtoto wa maskini hapa Kenya anaumia sana, na hiyo ndo hatutaki, si ndo hatutaki?
Hatutaki.
Hiyo si tumekataa? Tumekataa mambo ya elimu kupuuziliwa na viongozi wako pale, na saa hii tutawafurusha mmoja mmoja. Naona waziri ameteuliwa juzi, ameanza kiburi ta siku tatu tutamtoa vile walitolewa kena wengine huko, tutatoa huyo pia huko, ili naye ajue vile watu wanaumia huku chini. Kwa hivyo tunaomba utuwakilishe vyema, kwa sababu wewe ndo unaanzia hapa chini. Tukipanda huko juu tunamalizana na hao kama matakwa ya elimu hayatatekelezwa vyema. Karibu.
Kitsaongoa, mweka hazina wa KUPPET Kilifi Branch. Niko na jambo moja tu kwa wizara. Yule mtu ambaye mulimpatia kazi ya kutuandika, yule mtu ambaye mulimpatia kazi ya kutulipa, yule mtu ambaye mulimpatia kazi ya kuhakikisha kwamba sisi tunatibiwa vizuri, anatukata pesa zetu mkubwa, alafu pesa zile hazifikishi kwa wale ambao wanatakikana kututibu sisi. Tumekuja kukuambia sasa, huyu mtu anatutesa, hapeleki pesa kwa mahospitali. Sasa hivi walimu wanagonjeka, hawana hospitali ambayo inaweza kuwatibu. Maimuni imekataa kutibu walimu, Star imekataa kutibu walimu, Mefi Kilifi imekataa kutibu walimu, Kilifi Referral Hospital imekataa kutibu walimu. Tumekuja kuwasema kwamba wale watu ambao mliwapatia kazi ya kulipa walimu wanakata pesa zetu na wahafikishi kwa wale ambao ni medical providers. Sisi tunasema hatutarudi darasani mpaka mtuhakikishie kwamba yule ambaye mnampatia pesa amfanyie hiyo kazi ya kutulipa, anahakikisha pesa ya matibabu inafika kwa wale ambao wanatoa matibabu ya walimu hao. Si ndio hivyo?
Ni hivyo.
Asanteni.
Michael Mtuku, mimi naibu mwenyekiti wa chama ya KUPPET tawi la Kilifi, na mimi niko na haya ya kusema. Mimi nataka niombe wazazi wenzangu wa hii Kenya hii pamoja na walimu tuendelee kuungana, kwa sababu saa hii hata vile tuko barabarani tukiandamana, tunaandamana kwa sababu ya mtoto wa Kenya hii. Wale walimu tukiangalia mwanzo, wale walimu wa JSS, mtu analipwa 17,000 alafu unamwambia aende darasani. I can tell this country for free. Tukirudi pale tuangalie wale walimu sahi, tuangalie wale wanafunzi wako pale JSS. Some of them they cannot even write their own names kwa sababu wale walimu wako demoralized. Saa hii tuko barabarani tukipigania haki zetu. Hata wakitulazimisha kutuma pale darasani, tunataka tuwaambie we are not going to do anything substantial. We are telling them please give us what we deserve. Na hiyo mambo ya mahospitali tumechoka. Mnachukua pesa yetu alafu sisi hatufaidi na chochote. Mnachukua pesa yetu tunaenda mahospitali kupewa paracetamol. Tumechoka. Mnataka tuende kwa waganga ama mnataka tuende wapi? Sasa tumerudia mitishamba kwa sababu hatuwezi afford ile bili ya mahospitali. Asanteni sana.
Naitwa Pundo Dennis, mimi ni katibu mratibu wa KUPPET Kilifi.
Juzi tuliona circular ambayo ilitoka kwa Ministry of Education ya kuambia wazazi kuwa walete wanafunzi wao shuleni, ya kwamba walimu watakuwa shuleni kuwashughulikia. Leo hii na juzi tumezunguka kwa mashule zote tukakuta kuwa hakuna walimu hata mmoja kwenye hizo mashule. Kwa hivyo leo tumekuja kuambia ministry ukweli wa mambo ya kuwa kwa mashule zetu hakuna walimu, na waweze kuambia wazazi ukweli pia kuwa waweze kuchukua watoto wao kutoka kwa mashule, kwa sababu walimu hawako pale, na chochote ambacho kitatendeka kule shuleni sisi kama walimu hatuko responsible kwa sababu tuko nyumbani. Wale watoto wakianza tabia zao mbaya pale za mihadarati na za kushikana na za kuibiana na za kupigana na za kuchoma shule, hiyo yote sisi hatuko, will not be responsible for it. Kwa hivyo ministry waweze kuwasiliana na wazazi vizuri, waambie ukweli, watoto watoke kwa mashule waende nyumbani wakae na wazazi wao mpaka ile siku matakwa zetu kama walimu zitashughulikiwa vilivyo. Asanteni sana.
Agenda wa Kilifi KUPPET la I have very few words. Ningependa tu kusema ya kwamba let us bring back the dignity in the teaching profession, because vile hiyo profession yetu inaangaliwa saizi huku nje tunakaa watu ambao tunafanya kazi ya mzaha, na watu wengi wakikaa, tulimuona juzi bibi ya naibu wa rais akisema kwamba yeye pia alikuwa mwalimu na teaching is a calling kwa sababu hatuwezi kulipwa. Lakini kuna professions nyingi katika society ambazo wanalipwa kulingana na kazi wanafanya. Kwa nini hii teaching inaitwa calling? Calling watu wameitwa ni pastors peke yake na wahubiri, lakini sisi wengine wote we are professionals, we have sat in a class, done exams and been given powers to read by our various universities that we went to. So we want to bring back dignity to that. And the moment mwalimu atakuwa na furaha na contentment katika maisha yake, then yule mwanafunzi ndio direct beneficiary wa furaha ya mwalimu. But the moment that teacher hana furaha na hajafurahia vile ambavyo mwajiri wake anamtreat, then definitely mtu anayeumia ni yule mwanafunzi. Kwa hiyo kwa sababu interest ya ministry, interest ya TSC, interest ya mwalimu na mzazi ni yule mwanafunzi, let us make the conditions of the teacher conducive for them to work so that they can deliver their mandate to the Kenyan student. Thank you so much.
Acha tumpatie na yeye nafasi aongee mawili matatu kabla ya kuondoka hapa.
Aongee mawili atusalimie.
Atupatie lunch.
Sa walimu, asanteni. Mimi ni mjumbe, mulinituma na nahakikisha kuwa huu ujumbe wenu utafika pale ambapo umefika. Sawa. Asanteni kuwa all of you nikimwangalia, you are so peaceful. That's because you are given the power to read and to do what pertains to your degrees. And you look very handsome and very beautiful young men. Nilifurahi tu kwa vile mlikuja peacefully, na hii document yenu itafika pale ambapo mlinituma kwa TSC. My names are